Karibu tena kwenye hii channel ya Kuku Farm, channel nzuri kabisa ambayo inakusaidia wewe mfugaji kuweza kujifunza mambo mbalimbali ambayo itakusaidia wewe kuweza kufanya vizuri kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Kwenye hii video nataka nikuonyeshe mambo matatu ambayo inabidi uyafahamu kama kutakuwa na hali ambayo sio nzuri au sio ya usalama ndani ya ufugaji wako wa kuku au kwenye banda lako la ufugaji wa kuku. Na mara nyingi ili wewe mfugaji uweze kufahamu na uweze kuendelea vizuri kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku, inabidi uwe makini sana kujua viashiria mbalimbali ambavyo vinaonyeshwa na kuku wako ili kusudi uweze kuchukua hatua mapema na kuweza kudhibiti changamoto ambayo huenda ikawa inatokea kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Na kufanya hivyo, hakikisha unafahamu viashiria ambavyo vitakusaidia wewe kuchukua hatua mapema na kuweza kufanya vizuri kabisa kwenye eneo lako la ufugaji ambalo unalifanya. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku. Lakini pia kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video kwenye hii channel ya Kuku Farm, unaweza ukasubscribe kusudi uwe wa kwanza kipindi tu ninapoweka video ili uweze kujifunza vizuri kabisa kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji wa kuku. Kwa hiyo cha kufanya, angalia video mpaka mwisho ili kusudi uweze kujifunza mambo matatu ambayo yatakusaidia wewe kujua hali ambayo sio salama kwenye ufugaji wako wa kuku. Utajifunza vizuri sana. Mara nyingi kwenye biashara ya ufugaji wa kuku inabidi mfugaji au mtu ambaye anafanya kazi kwenye hilo eneo la ufugaji wa kuku awe makini sana, kwa sababu ufugaji wa kuku ni ufugaji ambao unamtegemea sana mhusika ambaye anashughulika na hao kuku aidha kwa kuwahudumia. Na ili kusudi wewe uweze kuwa vizuri kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku, inabidi ufahamu viashiria ambavyo vitakusaidia mapema kujua kwamba kuna changamoto au kuna usalama kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Kuna viashiria vitatu au mambo matatu ambayo inabidi wafahamu ili ya kusaidia kujua hali ya usalama wa kuku wako kwenye banda au kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Jambo la kwanza, kuku kuzubaa. Hili ni jambo kubwa sana ambalo wewe mfugaji wa kuku au mfugaji ambaye unafuga kibiashara kuku wako inabidi ulifahamu. Kuna hali mbalimbali ambazo kuku wanaonyesha hasa wakiwa katika nyakati tofauti tofauti za mazingira, na inawezekana kuku wako wakawa wanaonyesha hali ya kuzubaa wakati wa asubuhi au wakati wa jioni au wakati wote kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na ukiona hali ya kuzubaa kwa kuku wako imekuwa ni kubwa sana, ujue kuna uwezekano kuna changamoto ambayo inabidi uitafutie ufumbuzi ili kusudi kuku wako waweze kuepukana na hiyo changamoto ya kuzubaa. Tunafahamu kabisa kwamba kwenye ufugaji wa kuku kuna wakati unafika kuku wako wanakuwa hawapo sawa, na pia kuna wakati unafika kuku wako wanakuwa salama kabisa, wanafurahia vizuri. Lakini ukiona hali ya kuzubaa kwa kuku kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku inazidi, ujue kuna hali ambayo inabidi uifanyie kazi kwa haraka sana ili uweze kuepukana na hiyo hali ya kuzubaa kwa kuku wako. Na inawezekana ikawa ni changamoto ya magonjwa ambayo inanyemelea kuku wako, au inawezekana ni hali ya chakula ambacho unakitumia imebadilisha, au kuku baadaye wakiingiwa na stress. Kwa hiyo inabidi ufahamu hiyo hali ya kuzubaa utawezaje kuidhibiti, au imesababishwa na nini, au kuna kitu gani ambacho kinakuja ambacho kinaweza kaasili kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Jambo la pili, ulaji kupungua. Hii pia ni kiashiria kikubwa sana ambacho wewe mfugaji inabidi ukifahamu mapema sana. Inawezekana kabisa kuku ambao unawafuga unafuga aidha kwa mayai. Kama unafuga kwa ajili ya mayai, tunajua kabisa kuna kipimo ambacho unakitumia ili kusudi kuku wako waweze kupata chakula vizuri. Na huenda chakula ambacho unakitumia kwa kuwapimia kuku wako wakawa wanakula kila siku wanakimaliza hicho chakula, lakini kadri unavyoendelea kufuga unajikuta kuku wako wanakula chakula wanakibakiza wakati unawapimia. Kwa hiyo ukiona kuku wako wanakula chakula lakini hawamalizi, au wanakula kwa hali ambayo ni ya unyonge, au kwa hali ambayo ni kama chakula wakipendi, ujue kuna hali fulani ambayo inanyemelea kuku wako, na inabidi uwe makini sana kwenye kuhakikisha kwamba ni changamoto gani ambayo imetokea kwenye eneo lako la ufugaji, ili uweze kujua, ili uweze kuitatua hiyo changamoto. Na ukiona kuku wako hali ya kula chakula inashuka sana au inapungua au hawali kabisa, ujue kuna changamoto kubwa sana ambayo huenda tayari ipo kwenye ufugaji wako wa kuku. Kwa hiyo ili uweze kufahamu hali ya usalama kwenye banda lako au kwenye eneo lako la ufugaji, hakikisha unaangalia kwenye upande wa ulaji au chakula wanachokula kuku. Jambo la tatu, kelele zisizo za kawaida. Hii pia ni moja ya kiashiria kikubwa sana ambacho wewe mfugaji inabidi ukifahamu mapema, na inawezekana wewe unafuga kuku kwa ajili ya mayai, na tunavyojua kuku kwa ajili ya mayai huwa wanapiga kelele sana, lakini inabidi uwe makini sana kwenye hizo kelele ambazo kuku wako wanazitoa. Huenda wanapiga kelele au wanapiga mayowe kwa sababu haujawapa chakula cha kutosha, au wanapiga kelele kwa sababu kuna changamoto fulani au kuna wadudu wameingia ndani ya banda lako na wewe unashindwa kuelewa hizi kelele za namna gani. Kumbe ulishazoea wakiwa wanapiga kelele, unajua kwamba ni kwa kuwa ni wa mayai haina shida.
Kwa hiyo inabidi uwe makini sana kwenye kelele ambazo zinatolewa na kuku wako, huenda hao kuku wameingiliwa na changamoto fulani au kuna hali fulani ambayo sio salama kwao, ndio maana wanapiga kelele. Na kwa upande mwingine inawezekana pia kwa wale ambao wanafuga kuku kwa ajili ya nyama pakawa na hiyo changamoto, lakini huenda kuwa ni mara chache sana. Na ukiona hali ya kelele imezidi, ujue kuna changamoto au kuna kiashiria kikubwa sana cha uwepo wa changamoto fulani kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Kwa hiyo cha kufanya, hakikisha kiashiria kinapotokea ndani ya eneo lako la ufugaji wa kuku, chukua hatua mapema sana. Na hivi vitu vitatu vitakusaidia sana wewe kujua jinsi gani utaweza kuhakikisha usalama wa kuku wako kama kutakuwa kuna changamoto fulani imetokea kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Kiashiria cha kwanza, kuzubaa kwa kuku; cha pili, ulaji kupungua, na cha tatu, kelele kuzidi kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Hivi viashiria vitatu, haya mambo matatu yatakusaidia sana wewe kuweza kujua changamoto ambayo huenda kuku wako wanaipitia ili uweze kuitatua kwa haraka sana. Unaweza ukashare video kwa watu wengine ili na wao waweze kujifunza vizuri kabisa kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji wa kuku, na unaweza ukatoa comment yako kama una swali au unataka kuuliza kitu fulani au unataka wote tujifunze kuhusiana na mambo mbalimbali, hasa yale ambayo nimekuelekeza hapa, itakuwa ni nzuri sana kwa kutoa comment yako ili tuweze kujifunza wote kwa pamoja. Nikushukuru sana kwa kuangalia video mpaka mwisho.